Mchana nakupa sifa, day and night, Lord, I give you praise. Kila niendapo nakuinua, I will honor and live for you.
Kwa hivyo wakati huu ningetaka tuingie katika somo letu. On Sunday nilihubiri ujumbe ya kwamba we need to go beyond, ya lazima tusonge mbele level yetu ya kuwa katika level ya msingi. We need to go beyond the elementary. Na ni ujumbe ambao ni mgumu. Sometimes wakati tunapojiandaa kunena neno la Bwana, sometimes Mungu anaweza kupatia ujumbe ambao ni mgumu, kwa sababu si rahisi kuambia watu wa Mungu ya kwamba ondokeni level yenu ya elementary, ondokeni level yenu ya kimsingi, muanze kuendelea mbele na Mungu ili mkaweze kuona makuu ya Mungu. So natumai ya kwamba Mungu anaendelea kuwapatia nafasi ya kuchunguza mioyo yenu ili tuweze kuona zile hatua ambazo Mungu anatupeleka. Na katika the same theme siku ya leo, it is one thing kujua shida iko wapi, na is another thing kujua ya kwamba what can you do about that problem. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo nataka tujifunze kuhusu ujumbe ambao nimeuita refreshing your spiritual man, ama refreshing your spirit man. In other words, ni kuendelea kutia nguvu, kuendelea kuburudisha, kuendelea kupea chakula mtu wako wa kiroho. Na kwa utangulizi tu ningetaka niwaambie mambo machache ya kwamba Mungu ile kazi yote ambayo anafanya katika huu ulimwengu, in the physical, kuna mambo ambayo ametupatia kama practical ambao tunaweza angalia na tuweze kujifunza kutoka kwa haya mambo. Jambo la kwanza ambao utajifunza kwayo ni kwamba ukijiangalia wewe mwenyewe mwili wako, je, unafahamu ya kwamba mwili wako karibu 80%, almost 80% of our bodies is water? Je, ushajua hivyo? Ya kwamba saa hii hata kama uko na tuseme kilo 100, maji yote yakatolewa yote, maji, everything that looks like water ikitolewa, utabaki na kitu 25% of your normal weight. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa sisi wenyewe ili tuendelee kuishi, for us to stay alive kama wanadamu, Mungu ameandaa ya kwamba lazima kila mmoja wetu siku zote tukunywe maji. Ningetaka nikuulize, kwa sababu sometimes hatufanyi hesabu. Kutoka mwaka ulipoanza umekunywa maji mitungi mingapi? Bwana asifiwe sana. Umekunywa mitungi mingapi? Mtungi moja ni lita ngapi? Ni 20 liters, ni kweli? Tufanye hesabu rahisi. Leo nitawafunza tu, so msi expect nitashout, lakini najua mtafunzika. Bwana asifiwe sana. So tuseme Januari, kila siku moja wetu alikunywa lita 1 ya maji. Mwezi mmoja umekunywa lita ngapi? Tufanye kwa hivyo mwezi mmoja umekunywa mtungi ngapi? 1.5, wewe peke yako. Sasa kuna wengine wetu wanakunywa lita 2. Kwa hivyo huyo mtu mwezi mmoja amekunywa mitungi ngapi? Mitungi 3. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe mwenyewe ili ukue hai siku ya leo, mpaka kutoka Januari mpaka mwezi wa 5 umekunywa mitungi ngapi? Na ndiposa ukitembea pale barabarani upate mtu anasukuma mkokoteni amejaza mitungi, unaweza hesabu ile mitungi useme hii maji ni nyingi sana. My friend, hiyo maji mkokoteni moja ukiwekewa haiwezi wewe mwenyewe kukuweka hai mwaka mmoja. Before mwaka upite utakuwa umemaliza yote. Lakini kwa sababu tunakunywa kidogo kidogo, hatuoni ukubwa yale mambo ambayo tunafanya katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hii dunia tunaishi iko na mambo mengi. Na mtu mmoja akasema ya kwamba Wakati mwanadamu ako na kiu, ukifika mahali ambapo hakuna maji, you can do anything to stay alive. Bwana asifiwe. Ukiwa jangwani mahali ambapo hakuna maji, wana wa Israeli walikaa siku ngapi? Siku 3. Ikafika level wakasema hatuwezi gojea. Wakaambia Musa, kwani wewe ulikuwa unatamani kutuua? Tupe maji tunywe. Bwana asifiwe sana. Maji ni kitu muhimu. Hii dunia ambayo tunapoishi, nataka upate picha ya bahari pia. Hii dunia tunapoishi, ukiwa katika bahari, katika merikebu, if you are riding a boat, umeingia Indian Ocean, ukunywe ile maji yote ambao ulikuwa nayo umalize, utafanya vipi na uko katikati ya bahari? Uko na kiu, lakini maji ambayo ulikuwa umebeba imekwisha. Wewe kama unatamani kuendelea kuishi katika maisha haya, utafanya nini kama mwanadamu? Wengine wetu wakipata ile kiu, waangalie whatever is surrounding them, waone ni bahari na bahari imejaa maji. Watafanya nini? Watafanya nini? Watachota maji ya bahari, wataikunywa. Maji ya bahari imejaa chumvi. Kwa hivyo hii maji ukiyakunywa haiwezi kupatia uhai ambao unatamani. As a matter of fact, ukikunywa haya maji, you will end up being more thirsty than you are, kwa sababu chumvi huwa inapatia watu kiu. Bwana asifiwe. Nakupatia utangulizi tu. Nataka nikueleze ya kwamba sisi ambao tuna hii mili, kiu ya maji ikiingia, you can do anything to get water. Na usipopata maji fresh, you can fall for anything. Unaweza amua kwenda kukunywa soda, unaweza amua kukunywa kitu ingine unaweza amua kukunywa chai, lakini mpendwa, kiu ya maji hakuna kitu yoyote ambayo inaweza ikata. Bwana asifiwe sana. There is nothing that can quench the thirst for freshness of water. Ulimwengu huu ni kama bahari. Twende pole pole. Ulimwengu huu ni kama bahari. Wakati mwanadamu Mungu amemuumba hivi, alijua huyu mwanadamu ataishi hapa physically, lakini nimemuumba akiwa a human being na bado ni spiritual being. Kwa hivyo mtu wako wa kiroho, kama vile mtu wako huu wa kimwili anakuwa na njaa na kiu ya maji, hata mtu wako wa kiroho huwa anapata kiu. Ukipata kiu ya maji saa hii, unaweza kusikia uko weak, unaweza kuanza kupata headache, unaweza kusikia uko mchovu. Kwa sababu ya nini? Mwili unakupatia signal ya kwamba nipatie maji nikunywe. Mtu wa kiroho akiwa na kiu ya maji huwa anakupatia signal gani? Na ndiposa Yesu, Bwana asifiwe sana. Yesu in John chapter 7, katika Festival of the Tabernacle, ilifika mahali akaangalia hawa watu akasema katika John 7:37 alafu and 38, Yesu alisimama on the last day of the greatest day of the festival. He stood up and said in a loud voice, that is John 7:37. Akasema kwamba let anyone who is thirsty come to me and drink. Whoever believes in me, as the scripture has said, rivers of living water will flow from within them. Akasema ya kwamba yule ambaye ako na kiu, huyu ni Yesu anasema, yeyote ambaye ako na kiu aje kwangu anywe. Hiyo ni statement ya kwanza. Yeyote ambaye ako na kiu aje kwangu afanye nini? Anywe maji. Lakini kuna yule ambaye anakuja kwa Yesu kukunywa.
Mtu wa pili Yesu ananena kumhusu ni yule ambaye anaamini. Anasema whoever believes, yeye atakuwa kisima cha maji. He will be like a river of living water which shall flow from within him. Ya kwamba yule ambaye kuna wale ambao wameitwa wakuja wakunywe maji. Yule ambaye ameamini atakuwa kama chanzo, atakuwa kama chanzo, atakuwa kama kijito cha mto wa maji ambao unatoka ndani yao. Isaiah chapter number 55 akasema hivi, 55 verse 1 akasema, come all you who are thirsty, come to the waters. Nyinyi wote ambao mko na kiu, kujeni kwa maji, kujeni mkunywe maji. Napenda vile anasema part 2. Part 2 of that scripture anasema hivi, and you who have no money, nyinyi ambao hamna pesa, njoo, buy and eat, come buy wine and milk without money and without cost. Kitabu cha Revelation, Ufunuo wa Yohana 21 verse 6, Biblia inasema hivi, he said to me, it is done. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. To the thirsty I will give water without cost from the spring of the water of life. Wapendwa, on Sunday niliwaeleza ya kwamba Mungu anatamani tutoke kiwango kimoja tuende kiwango kingine. God anataka ya kwamba we proceed from the elementary level ili tuingie hatua nyingine. Sisi kama tutaweza kuchukua ile hatua, we become what God created us to be. Lazima tuwe wale watu ambao tutakuwa imara katika mtu wetu wa kiroho. We must refresh our spiritual man. Na hata kama hii maisha, vile nimekuambia, ulimwengu ni kama bahari. Ukiwa katika chombo chako pale, lazima ujue hata kama maji ya bahari yanaonekana ni mazuri na ya kupendeza, usiyanywe. Kwa sababu ukikunywa haya maji hayatakata kiu chako. Kiu cha moyo wako, the only one who can be able to quench that thirst ni Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu wako wa kiroho lazima akuwe sustained na Yesu. Wewe ukiamini Yesu, wewe unafanyika an oasis, a fountain, pahali ambapo maji ya uzima yanatoka. Nikawasomea la Sunday kitabu cha Ezekieli. Ezekieli alipoongozwa katika hekalu, aliona mto mkubwa ukitoka, akaona maji yanatoka. Na walipoenda katika ule mto, yule alikuwa anamuongoza akampimia, akapima kipimo cha futi 1000 cubits. Akamuongoza akamwambia njoo, maji yale akamfika pale kwa visigino. Akaenda akapima another 1000 cubits, akamwambia njoo, maji yale akamfika wapi? Magoti. Akapima another 1000 cubits, akamwambia njoo, maji yale yakamfika kiunoni. Alafu yule alikuwa anamuongoza akaendelea akapima 1000 cubits, lakini Ezekieli hakufika hapo. Yule ambaye alikuwa anamuongoza alifika pale. Yule Ezekieli akaona yale maji yamekuwa mengi, akasema ya kwamba pale hauwezi simama, you can start to swim. Alafu akamrudisha katika on the banks of the river. Alipomrudisha katika banks of the river, Ezekieli akaanza kuona impact ya yale maji. Akaona miti ambayo inakuwa katika kando kando za mto. Akasema hii miti inazaa matunda every month. Na popote hii maji ilikuwa inaenda, maji yale ambayo ilikuwa inapata, kama ni maji ambayo yako na chumvi, yale maji yalikuwa yanapona. Mpendwa, nataka kusema vipi? Mtu wako wa kiroho, mtu wako wa ndani lazima apate nguvu, lazima apate nourishment, lazima aikubali kuwa nafasi ambapo Mungu mwenyewe anaishi, pahali ambapo Yesu mwenyewe anakuwa the fountain of the living water. Bwana asifiwe. Siku ya leo mpendwa, Ukitafakari maandiko ambayo Ezekiel aliandika, Ezekiel 47, alikuwa ananena kuhusu hekalu ambalo liko Yerusalemu. Lakini siku ya leo hilo hekalu halipo tena. Hekalu ni nani? Hekalu ni mimi na wewe. You are the temple of the Holy Spirit. Na kwa hivyo kama kuna visima ambavyo vinafaa vitoke katika maisha ya wanadamu, ni sisi ambao tumeitwa na Kristo. God anataka tuwe a people ambao watakuwa wana impact dunia and our environment with the freshness that comes from inside us. Ndiposa nikasema ukiwa kwa bahari, uko katika chombo, maji ambayo uko nayo yaishe, the temptation itakuwa nini? Kukunywa maji ya bahari. Mpendwa, nakwambia kama uko na Yesu, kama uko na Yesu ndani yako, hata ukuwe ndani ya bahari hautakunywa maji ya chumvi, kwa sababu Yesu ambaye ako ndani yako amekuwa chemichemi cha maji ambayo ni ya uzima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, wakati ambapo kuna mawimbi ya ulevi, mpendwa, ambapo kunapo mawimbi ya kufanya dhambi, ambapo kunao mawimbi ambayo yanaonekana mema na mazuri, mpendwa, usikunywe hayo maji. Wale ambao wako katika ndoa, wakati kuna changamoto katika ndoa, lazima ujue what is the true source of your happiness in your marriage. Bwana asifiwe sana. Lazima uangazie Yesu Kristo ili aweze kutoa maji ndani yako, maji ambayo ni ya uzima, maji ambayo ni ya kuponya. Your spiritual man needs to be refreshed. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengi yanafanya mtu wetu wa kiroho asiwe na nguvu, kwa sababu kila mwanadamu kuna mambo mengi yanamsukuma. Kuna wengine wanaweza sukumwa na vitu kama power, kupata cheo, kupata mali mengi, possession. Kupata cheo is something called power ama position. Kuna zile ambazo mali nyingi na kusukuma. Unaweza tamani kuwa na jina kubwa. Hayo yote si mabaya, ni mema. Lakini mpendwa, lazima ujue ya kwamba unapofanya mambo haya yote, je, are they the main thing ama ni icing on the cake? Are they the main thing ama is the icing on the cake? Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema aje? Tafuteni ufalme wangu na haki yake, haya mengine yote yatafanya nini? Yataongezewa. That means the position you might pursue, the possession, zile mali ambayo nyingi Mungu atakupatia, hayo yote yasikue ni trap ya kukuondoa katika upendo wa Bwana. Tunapofanya biashara, wapendwa, kuna wakati mwingi unakuwa presented na kikombe cha maji ya bahari. Unapoishi maisha yako, kuna wakati mwingi unapewa maji ambayo unaona haya maji nikikunywa, mtu wangu wa ndani hatapata nguvu, ataendelea kuathirika na kiu na njaa. Bwana asifiwe sana. Ningetaka nikwambie leo mpendwa, lazima ukubali, lazima ukubali ya kwamba Yesu atakuwa your only source katika jina la Yesu. Asubuhi tukajifunza kitu na wapendwa ambao walikuwa first service. Nikawaeleza ya kwamba Mungu akinena na Yeremia, alinena na Yeremia wakati wana wa Israeli walikuwa wamemwasi Mungu, walikuwa wameanza kuabudu miungu mingine. Na Mungu in Jeremiah chapter 2 anaanza kuambia, kumbukeni tulipokuwa vijana, kumbukeni our youthful relationship. Ni aje nyinyi mliniacha? Mpaka anawaambia in Jeremiah 2:11, have you ever had a nation? Mshasikia taifa ambalo limeacha Mungu wake? Have you ever had a nation that has changed its God? Na nyinyi mumeondoka kwa Mungu ambaye ana nguvu, mumechukua maisha yenu, mumeanza kutumikia miungu mingine. Na akawaambia in verse 13, mumefanya makosa mawili, you have committed two sins. Sin number one ni kwamba mumeachana na Mungu ambaye is the fountain of the living water. Bwana asifiwe sana. Mumeachana na Mungu ambaye ni chemichemi ya maji ya uzima.
Na ya pili akawaambia ya kwamba you have made for yourself cisterns to store your water, broken cisterns that cannot hold any water. Yaani mumejitengenezea vyombo za kushika maji ambazo vimevunjika, hata mkiweka maji haziwezi shikilia. Kwa nini? Mumeacha Mungu wenu. Na nikakuwa nikitafakari, in our generation, is it possible ya kwamba yule Mungu ambaye tulianza na yeye safari yetu ya wokovu, are we still on track? Ama mtu wetu wa kiroho bado anaendelea kupata changamoto? Bwana asifiwe sana. Na ndiposa ukiangalia Daudi alifahamu hii siri. Alifahamu hii siri. Wapendwa, siku ya leo ni kufunzana tu. Daudi alifahamu hii siri, akajua ya kwamba ili mtu wangu wa kiroho akuwe refresh na abaki connected na Mungu, lazima mimi mwenyewe nikuwe na shauku katika moyo wangu, siku zote nitafute huyu Mungu. Na ndiposa ukisoma Psalms 42 verse 1, Biblia inasema hivi, as the deer longs for what? For the streams of water, so I long for you, O God. I thirst for God, the living God. Lazima ukuwe na kiu ya Mungu, lazima ukuwe na njaa ya Mungu. Na ndiposa Isaiah ananifurahisha kwa sababu kuna mtu anasema mimi sina mali ati naweza afford kunywa haya maji. Mimi sina nguvu yoyote ambayo naweza kwa afford what God has in store for us. Lakini Isaiah anatuambia hivi, we ambaye uko na kiu, njoo bila pesa, Mungu atakusaidia. And that's Jesus tells us, come. You who is thirsty, come kunywa maji. Bwana asifiwe sana. Nataka tuende John 4. John 4, kitabu cha Yohana mlango wa 4. Hii ni story ambayo mnajua siku nyingi. Ni wakati ambapo Yesu alikutana na mwanamke Msamaria wakiwa pale katika kisima. Yesu akanena maneno haya, John 4:14. Alisema hivi, but those who drink of the water that I will give them, they will never be thirsty. The water that I give will become to them a spring gushing up to eternal life. Wapendwa, Yesu anatuita tuje tukunywe maji. Lakini kumbuka hivi, it is upon me and you to make a decision to drink of the Lord Jesus Christ. Lazima sisi wenyewe to make sure ya kwamba Mungu amekuwa chemichemi cha maji ndani ya mioyo yetu. Na siku ya leo wapendwa, ningetaka tutafakari haya. Kama mimi na wewe siku ya leo sisi ndiye hekalu ya Roho Mtakatifu, according to Corinthians, 1 Corinthians 6:19 and 20. Biblia inasema, do you not know that your bodies are the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God? You are not your own. You are bought at a price. Therefore honor God with your bodies. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba je, haujafahamu ya kwamba mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu? Ukiconnect hii scripture na we connect na wakati wa Ezekieli, inakwambia ya kwamba katika maisha yetu, katika mili yetu, katika mioyo yetu lazima kuwe na chemichemi ambazo zinaenda to impact our neighbors. Hii wiki ni wiki ya uinjilisti. Tunapoenda, you cannot give what you don't have. Bwana asifiwe sana. Hauwezi hubiri Yesu ambaye hafanyi kazi katika maisha yako. Lazima ukubali chemichemi hii ya Yesu ikuwe an overflow katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na pengine uko pale unajiuliza, what can I do to refresh my spirit man? Nitasema mambo matano. Tutafanya nini ili tuitie mtu wetu wa kiroho nguvu? Number one, lazima ukubali kuongozwa na Mungu. Accept to be led by God. Kubali kumwamini, trust in him fully. Don't rely on your own understanding. Huyo ukiangalia Proverbs 3:5-6 inasema hivyo.
Trust in the Lord with all your heart. Lean not on your own understanding. In all your ways, submit to him, and he will make your paths straight. Lazima ukubali kuongozwa na Mungu. Ezekieli alipokuwa pale, hakujiingiza kwa maji mwenyewe. Alikuwa anagojea yule malaika wa Mungu anamuongoza, anapima futi wa 1000 cubits, anaenda alafu anamwambia Ezekiel, njoo. Hivyo ndivyo safari yetu ya wokovu ipo. Lazima ukubali Yesu akuongoze hatua kwa hatua. Tulisema you have to go beyond the elementary level last week. Lazima tuondoke sehemu zetu za msingi. Hauwezi chukua hii nafasi to the second level kwa nguvu zako. Lazima ukubali Yesu, lazima ukubali Mungu akuongoze hatua kwa hatua. Na ndiposa Yesu katika Yohana 27, John 27 anasema hivi, wale ambao wako na kiu kujeni. Wale ambao wako na kiu kujeni mnywe. Wale ambao wananiamini watakuwa chemichemi cha maji yaliyo hai. The second thing, you have to submit to God's instruction. Unajua wengine wetu ama wengi wetu seme hivyo, ni rahisi sana kusikia neno la Mungu. Ni rahisi sana kusikia maagizo ya Mungu. Kama hawa wana wa Israeli, Yeremia alikuwa anaongea na wao. Si watu ambao hawakuwa wameona Mungu akitembea katika maisha yao. Si watu hawakuwa wameona Mungu akiwapigania, walikuwa wamemuona Mungu akitenda kazi. As a matter of fact, walikuwa wamefika the promised land. Lakini wakiwa kule wakaasi Mungu. Biblia inatuambia hivi katika Proverbs 3:7-8. Biblia inasema hivi, do not be wise in your own eyes. Kwa macho yako wewe mwenyewe usikuwe mjanja sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. Nimesema katika hii safari unaweza kuwa kama uko kwa bahari. And the temptation ukisikia dryness is to look outside the boat. Uone nje kuna maji ambayo yanaonekana mazuri lakini ni ya bahari. Mpendwa anakuambia usiyanywe. Instead of looking outside, look within yourself. Instead of looking outside, angalia wapi? Ndani yako. Ujiulize, moyo wangu uko namna gani? Am I an oasis? Am I a stream of the living water? Na Yesu mwenyewe amejicommit ya kwamba hiki kisima chake hakitakauka. So please don't be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. Alafu Biblia inatupatia promise verse 8. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Jambo la tatu. Wakati wa youth service, wakati tulikuwa na youth service hapa, Youth Week, kijana mmoja ndugu yetu Isaac alinena na sisi na akatuambia you have to remain connected. Ule ujumbe ni ujumbe uko na nguvu. Kwa sababu without Christ, kama hatuko connected, we are nothing. Our spiritual man cannot refresh himself alone. Lazima abaki connected katika Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo la tatu ni hivi, you need to remain connected to the source, kwa sababu without him we are nothing. Na ndiposa Yesu akinena katika John 15:4 and 5 alisema hivi, remain in me as I also remain in you. No branch can bear fruit by itself, it must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Angalia hii, apart from me you can do nothing. Apart from Jesus you can do nothing. Jambo la nne lazima ufanye mpendwa, ili kuwa mtu wako wa ndani apate nguvu na akuwe refreshed, lazima ujifunze to rejoice in the Lord always. Philippians 4:4 inasema hivi, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Na ya tano, lazima ujue maombi ni muhimu. You have to pray continually Because you can do it. Hapa nataka kueleza kitu. Biblia inatuambia kwamba katika verse Thessalonians 5:16 to 18 nasema hivi: Rejoice always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is the will of God for you in Christ. Hallelujah. Imagine Yesu, Biblia ikituambia kwamba we need to pray continually. Na wewe unajua ya kwamba Yesu aliingia pale Gethsemane, akaenda na wanafunzi wake watatu, Peter, John and James. Walipopanda pale, Yesu akasema naenda kuomba. Alipopanda kidogo akawaambia keep watch and pray ili msianguke katika majaribio. Aliporudi after 1 hour akapata wamelala. Akapanda tena after 1 hour, aliporudi wamelala. Alafu Biblia inatuambia pray continually. Yesu aliwaambia kwamba I know the body is weak but the spirit is willing. Bwana asifiwe sana. Vivyo hivyo tunapoingia katika hii safari ya wokovu, lazima ujue kuna wakati unasikia ya kwamba moyo wako unataka kufanya jambo kwa ajili ya Kristo, lakini mwili wako hauna nguvu. Mpendwa, nataka nikwambie, jitie nguvu katika Bwana. Na ndiposa Yesu akawaambia, mimi alipofufuka akawaambia, msitoke hapa Yerusalemu until you get connected, until mpate nguvu za Roho Mtakatifu. Mkifanya hivyo, you will become my witnesses. Bwana asifiwe. What do we do? Ama outcomes, what are the outcomes? Tunapata yapi tunapokuwa pata mtu wetu wa ndani amekuwa refreshed? What are the outcomes? Swali ambalo tunajiuliza hapa, what are the outcomes if our spiritual man remains refreshed? What is the outcome if our spiritual man remains refreshed? Mambo mawili. Number one, your life becomes impactful. Maisha yako yanakuwa na impact. Popote ambapo Yesu alienda. Acts 10:34 to 38 inasema, ikinakili kuhusu kazi ya Yesu. Ilisema Yesu ambapo popote alipokuwa anaenda alikuwa anatenda mema. Hata sisi ambao tumeunganika na Kristo, kazi yetu ni kutenda mema. We were created for impact. How do I know that? Tuelewe number two, outcome ya pili. The second outcome, apart from being impactful, the second thing you do is that you become a channel of God's blessing to the world. Wewe unafanyika kuwa njia ya nguvu za Bwana, unafanyika kuwa njia ya ukuu wa Bwana katika hii dunia. Na ningetaka tusome pamoja tunapomalizia Ezekiel 47 kuanza mstari wa 7. Ezekiel 47 verse 7. Tuweze kuelewa ya kwamba Mungu anatamani kila mmoja wetu tusikuwe na kiu ya kiroho. Na maji ukiangalia katika Biblia symbolically ama image ambayo inakuwa na maji, one of the key image ni kwamba maji ina represent the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Of course the Holy Spirit ako na another symbols in the Bible. Unaweza pata oil, unaweza pata moto, unaweza pata, we can talk about oil, we can talk about fire, we can talk about the water, we can talk about the dove. All these are symbols that illustrate the Holy Spirit. Maji ni jambo moja. Huyu mpendwa Ezekieli alipopelekwa pale kwa ule mto, verse 7, tumefika pale. Aha. Nataka tuanze kusoma verse 7. Hapo ameingia katika maji, ameingia katika mto, ametoka katika mto, hasa amerudi kando ya mto, ameona miti. Sasa yale ambayo amenakiri ni yale aliyaona after ametoka kwa mto. Bwana asifiwe sana. Nataka tusome pamoja because for you to understand that if your spiritual man is refreshed, mimi na wewe we are supposed to be a channel of God's blessing to this world. Amen. Bwana asifiwe sana. Unasikia huu mto popote ambapo unapita kuna change, ni kweli? Inasema huu mto maji yake yanaenda wapi?
Bahari ambayo inaitwa nini? Dead Sea. This water goes to the Dead Sea. Ikiingia katika eneo ambao hakuna maisha, because in the Dead Sea nothing lives. Bwana asifiwe sana. Kitu ya kwanza inasema aje? The Dead Sea becomes fresh. Bwana asifiwe sana. Inasema samaki na mambo mengi yanaendelea kufanya nini? Kuonekana pale. Wanyama wanaanza kuishi pale. In other words, me and you ambao tumeitwa na Yesu, sisi ambao tumekombolewa, mpendwa, jua ya kwamba because Christ lives in us, inafaa uwe channel ya baraka to the world. Popote huu mto ulienda, kama ulipata mahali ambapo kulikuwa na samaki, kulikuwa na uhai, si ni kweli? Kama uliingiana na maji ambayo yalikuwa haya ya chumvi, haya maji yalifanya nini? Yalifanyika kuwa fresh. Imagine mimi na wewe siku ya leo tumefanyika kuwa huu mto, kwa sababu huu mto unatoka hekalu ya nani? Ya Bwana. Popote uendapo mpendwa, kama utaweza kumove from one level to the next level, lazima ukubali kuwa chemichemi ya maji ambayo yana uhai. Na ujue si kwa nguvu zako, si kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo lazima tuondoe mambo yote ambayo yanaweza to disconnect from the source. You have to get out. Lazima umake sure umeondoa mambo yote yanaweza kudisconnect from what? From the source. And our source is the Lord Jesus Christ. You need to keep your spiritual man refreshed. Ambia jirani yako, keep your spiritual man refreshed. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo for us to maintain this flow, for us ili sisi tuendelee kupata huu mtiririko wa maji ya uhai, lazima tusimame katika misingi iliyo bora. Nitamaliza kwa kusema hivi, kama vile mchungaji wetu alituambia, there is no third option. There is no third option. It is either you are on the highway or you are on the narrow road. It is either unajenga maisha yako kwa mchanga ama kwa nini? Ama kwa rock, mawe. Bwana asifiwe sana. There is no third option. Na kwa hivyo huu ujumbe najua ni mgumu, si ujumbe rahisi. Lakini wapendwa, Mungu anatamani akituangalia kama kanisa. As PEFA Church Kasarani, je, are we a source of living water? Hii wiki ya evangelism tunapoondoka, kumbuka wewe ni mto ambao uko connected to the source. You are the temple of the Holy Spirit. Popote ambapo utaenda, ukipata hakuna uhai, nena uhai. Bwana asifiwe. Ukipata hakuna maendeleo, nena nini? Kuendelea. Hata katika maisha yako, you are the source. So katika hii ocean ambayo tunaishi, ukiangalia kule nje kuna mambo mengi. Kwa macho maji ya bahari yanaweza onekana kama ni mazuri, lakini mpendo, usikunywe. Yatakuacha ukiwa na kiu zaidi kuliko vile ambavyo ulianzia. Tusikue kama wana wa Israeli ambao waliacha Mungu wao wakaanza kuabudu miungu, mpaka Mungu anawauliza akipitia Yeremia, anawauliza, ni taifa gani ambao mliona likiacha Mungu wao? Which nation have you seen? Lakini nimekuja kugundua ya kwamba katika maisha haya ya siku hizi ni rahisi sana mpendwa, ni rahisi sana ujipate you are serving both God and you are serving money. Lakini Mungu anasema aje? You have to obey and worship him and him alone. Kwa hivyo popote ambapo mto wako utaenenda wiki hii, popote ambapo utaingia, Kazini mwako, kwa biashara yako, hii wiki ya uinjilisti, wacha maji ambayo yanabubujika kutoka kilindini cha mioyo yetu ipenetrate na ingie katika hizo maeneo. Be the channel of God to bring change. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wacha maisha yetu yakuwe na impact kama vile Yesu alikuwa na impact. Yesu popote alipoenda alifanya nini? Alitenda mema. Hata sisi popote tunaenda hii wiki hii tutende mema. Na tukifanya hayo, Mungu wetu atatubariki na atatutenda mema. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako, refresh your spirit man. Tusimame kwa miguu yetu. Sijui mtu wako wa kiroho wako namna gani? Je, ako na kiu? Sijui mtu wako wa kiroho ako namna gani? Sijui ako njaa. Yesu anasema siku ya leo, njoo kwangu mnywe. Njoo kujeni kwangu. Like in Isaiah inasema, come buy and eat without money. You don't need to pay for anything. Kile chochote ambacho unahitaji kuishi maisha ya ushindi, Yesu wetu ame provide already. Na ndiposa anapo challenge, go beyond the elementary level. Anakuambia ya kwamba kwake there is anything you need for life and godliness. Siinue tu mikono yako mbele zake Bwana, umwambie Mungu, nisaidie. Mtu wangu wa kiroho aendelee kuimarika. Mtu wangu wa kiroho aendelee kupata nguvu. Mtu wangu wa kiroho aendelee kuwa mtu wa impact. Kutoka kilindini cha moyo wako, siuache maji ya uhai yaenee katika familia yako, katika marafiki zako, popote ambapo Mungu amekupanda. Si huu mto uwe kama yule mto ambao Ezekiel aliuona. Popote ambapo huu mto ulienda, kama uliingia the Dead Sea, the Dead Sea became alive. Kama uliingia mahali ambapo kulikuwa na uhai, ambapo kulikuwa na chumvi nyingi, yale maji it brought freshness. Pale ambapo hakukuwa na kitu ambacho kinaendelea, but because huu mto ulikuwa unapitia pale, kulikuwa na change. Si uache wale ambao utaingiana nao wiki hii, wale ambao utashirikiana nao wiki hii, si uache waone the overflow of God's grace, the overflow of the power of God, the overflow of the kingdom of God in your life. Sikubali tu waone mto wa Roho wa Bwana, mto wa Roho wa Bwana ukibubujika kutoka moyo wako, ili ulimwengu wako ukabadilike, ili maisha yako yakabadilike, ili tukaweze kuabudu Mungu kwa kweli, tukaweze kuabudu Mungu kwa kweli na kwa Roho Mtakatifu. Ambia Bwana akusaidie mpendwa. Ambia Bwana akusaidie. Ambia Bwana akunyunyizie maji. Ambia Bwana akunyunyizie maji. Kama kuna pahali ambapo uko na kiu na njaa, mtu wako wa ndani anahitaji kuwa imara. Mtu wako wa ndani inafaa akuwe mtu ambaye amesimama. Mtu wako wa roho inafaa awe mtu ambaye anaweza kupigana hata sasa. Mungu ananena nasi ya kwamba sisi ni jeshi lake, ya kwamba inafaa tuinuke, ya kwamba inafaa tuwe watu ambao ni impactful katika popote ambapo Mungu ametupanda, kama vile Yesu alipofanya akiwa hapa duniani, tuwe watu ambao watazaa matunda. Tuwe watu ambao watazaa matunda. Tuwe watu ambao watazaa matunda. Tusikue kama wana wa Israeli ambao waliona nguvu za Bwana, ambao waliona vile ambavyo Mungu anaweza tenda katika maisha yao, na bado wakamuacha, bado wakachukua miungu mingine. Hata sasa tunaweza sema hatutaabudu miungu mingine, kwa sababu yeye ndiye chanzo chetu, yeye ndiye uhai wetu, yeye ndiye nguvu zetu. Mtu wetu wa ndani lazima akuwe imara mara tena. Mtu wetu wa ndani lazima aburudishwe mara tena. Mtu wetu wa ndani lazima ainuke in the name of Jesus. Kutoka kilindini cha mioyo yetu Baba, tunaomba wacha nguvu za Roho Mtakatifu zikafanye kazi. Mito hii Yesu ambayo ulisema ya kwamba itatoka katika mioyo yetu, siku ya leo mimi na wewe ni hekalu ya Roho Mtakatifu. We are the temple of the Holy Spirit. Wacha huu mto Utoke katika kilindini cha mioyo yetu. Wacha huu mto utoke ndani yetu. Wacha huu mto utoke ndani yetu, kwa maneno yetu, kwa mawazo yetu, kwa our interactions. Wacha Yesu aonekane kule ambapo hakuna matunda, kule ambapo hakuna kuendelea mbele. Wacha Mungu atende jambo katika maisha yetu, ili Mungu akadhihirike akitenda kazi. Bwana, natamani kuishi maisha ya impact. Bwana, natamani kuishi maisha ambayo Bwana mimi nitakuwa channel ya impact katika ile dunia ambayo umeniweka. Ninaomba Bwana utusaidie. Saidia kila mmoja wetu Yehova Mungu, tukapendezwe na kufanya kazi yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, hatutaabudu miungu mingine. Wewe peke yako Bwana unatutosha. Hatutakunywa maji ya bahari, hata yakionekana mema na ya kupendeza. Mungu, hatutajingisha katika mambo ya dunia ambayo yanaonekana mema, na ili Bwana yanatuweka kiu kwa mwili wetu wa roho. Bwana, ninaomba siku ya leo, burudisha nafsi zetu, burudisha mioyo yetu. Yesu, burudisha nafsi zetu Bwana. Roho zetu Bwana zikapate nguvu mara tena, tupate nguvu ya kuendelea. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo utusaidie tuwe na furaha ya wokovu katika maisha yetu. Tusaidie Bwana kuomba bila kukoma. Usaidie Bwana kuwa watu watiifu ambao utakubali kuongozwa na wewe. Lord, tuongoze. Ongoza taifa letu Bwana. Ongoza kanisa lako Bwana. Fanya jinsi upendavyo. Tukawe chemichemi ya maji ya uhai katika maisha yetu. Tunakataa kuishi maisha ya Ukristo wa kawaida. Yes, in the name of Jesus. Tunakataa kuishi maisha ya ukawaida. Mungu wetu, tunaomba katika jina la Yesu. Popote ambapo Bwana utatutuma na kutupanda, wacha Mungu tukazae matunda mfalme. Maneno ya vinywa vyetu Bwana, mawazo yetu Bwana yakawiane na mapenzi yako. Kama huu mto Ezekieli aliuona, mto ambao Bwana kando yake kulikuwa na miti. Jehova Mungu, ninaomba Bwana, wacha tukazae matunda. Hii wiki ya uinjilisti Bwana, ninaomba utembee na kila mmoja wetu. Mungu wetu, tupake mafuta. The freshness of your water, let it overflow, O God, even to those you are going to interact with. Tubariki Bwana tunapoondoka na tunaporudi Jehova. Tenda jambo jipya katika maisha yetu. Mungu wetu, tuinue na ututende mema. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni Mungu wetu. Tunakushukuru Bwana. Wacha hili neno Bwana likatende kazi katika maisha yetu. Wacha Bwana likatubadilishe. Wacha Bwana likatufanye tuwe vile Bwana upendavyo. Wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah.